Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Karibuni katika tafakuri ya masomo ya Dominika ya 33 mwaka C mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Anasema, angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz TV, Nabii Malaki anawatahadharisha jamii ama nyumba nzima ya wana wa Israeli juu ya kutenda mema. Hazungumzii tu mwisho wa dunia, lakini anazungumzia mwisho unaoandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo Bwana wetu ndiye hakimu, hakimu wa haki. Ni kwa kipindi hiki tunaweza tukasema ni masomo ambayo yanaelezea umwisho mwisho, lakini pia si mwisho katika nyakati, hata katika mwaka wa kiliturujia, yani Dominika ya 33 inaandaa Dominika ya 34, ambapo Dominika ya 34 ndiyo mwaka au ndio mwisho wa mwaka wa kiliturujia, mwaka wa masomo ya kiliturujia. Lakini si zaidi, si hiyo tu, Dominika hii ni Dominika za mwisho mwisho kabla ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa, yani tendo zima la Noeli ama Krismasi, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko mwezi wa 11 huu Novemba, tunaenda mwezi Disemba, ambapo kila Disemba tarehe 25 Mama Kanisa, Kanisa la Mungu moja takatifu Katoliki la mitume duniani, tunasherehekea tukio zima la ukombozi wetu, la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anakuja kwa kuishi kwa mateso, kifo na ufufuko. Hapo tunakombolewa, yani fumbo la Kipasaka. Kwa hiyo ningeweza kutafakarisha tu kwamba Nabii Malaki anaona taifa linaangamia, linakosa haki, halitendi haki, dhambi zinaongezeka na watu hawako tayari kubadilika. Ndio anawaambia wabadilike ili waweze kukwepa hukumu ya Mungu, yani hukumu ya Mungu isiwapitie. Kwa hiyo anasema kisha kurudi utumwani Babeli, Waisraeli walianza tena kusahau wema wa Mungu na kutenda maovu. Nabii Malaki aliwaonya akisema ya kuwa ipo siku atakayofika Bwana na kutoa hukumu ya haki. Katika somo la pili tunasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu zangu, mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimwelemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi tunawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Hii ni barua ama waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya 7 hadi ya 12.
Paulo mtume aliye mwalimu wa mataifa na mtume wa kimataifa anasisitiza watu waishi kwa utaratibu. Tuishi kwa utaratibu. Utaratibu ndio utakao tupatia dira ya mafanikio. Utaratibu ndio utakao tupatia dira ya maendeleo. Utaratibu ndio utakao tufanya tutulie katika Kristo. Paulo anasisitizia watu tufanye kazi kwa bidii, na ndio hiyo jambo la kawaida kabisa kwenda unapokwenda kwa mapadri, unapoenda kwa nyumba ya watawa wa kike na wa kiume, utakuta mashamba mazuri, utakuta bustani safi, matunda wamelima. Hiyo ni sehemu moja ya kuishi haya maisha ya sala na kazi, kama Mtakatifu Benedikto alivyokuwa anasisitiza, anasema ora et labora, sala na kazi. Tunapaswa kusali sana na kufanya kazi, tusiwe wavivu, tusiwaelemee watu, tusiwe viroboto ama kupe tukawanyonya watu. Tufanye kazi kwa bidii, kazi zilizo halali, na tutabarikiwa. Mwenyezi Mungu atabariki kazi zetu za kila siku. Katika Injili Takatifu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, Injili Takatifu tunaisikia kutoka Mwinjili Luka sura ya 21 aya 5 hadi ya 19. Wakati ule watu kadhaa wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote haijitokeza au haijatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyo wajibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, na watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, Injili ya leo Luka sura ya 21 aya 5 hadi ya 19. Mwenyezi Mungu anatuimarisha katika maneno ya Bwana wetu mwenyewe Yesu Kristo kwamba tujiweke tayari na tubaki imara katika imani. Kama vile vile masomo yaliyopita yalisisitizia kubaki imara, kutetea imani mpaka dakika ya mwisho. Basi leo hii tunakumbushwa tena kwamba tunapaswa kuwa wavumilivu katika imani yetu. Lakini zama hizi tutaona watu watasema Yesu yuko huku, Yesu yuko upande huu. Tujipe moyo, na atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuvumilia ni nini? Kuvumilia ni kustahimili, kubaki imara kwa changamoto bila kupoteza imani, bila kurudi nyuma katika imani yetu ya Kikristo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa kubaki na imani thabiti bila kutetereka na bila kuyumbayumba katika zama hizi zenye imani mbalimbali kutoka huku na huku, katika zama hizi za utandawazi, utandawizi na utandawazimu, Zama za Roho Mtakafujo, Roho Mtaka Vitu, Roho Mtakavyote ni zama ambazo Mkristo Mkatoliki, baki imara katika imani yako Katoliki, usiyumbishwe. Mtazame Yesu Kristo aliye kielelezo cha Ukristo. Mtazame Bikira Maria aliye Mkristo wa kwanza, aliye mlei namba moja katika ufuasi wa Kikristo. Mtazame Bikira Maria ambaye ni Mkristo wa kwanza kubeba, amembeba Kristo tumboni, na hiyo ni imani dhahiri kwamba amemfuasa yule aliyembeba. Bikira Maria awe kimbilio letu, awe faraja yetu, awe mfano wetu, na bila kumsahau Mtakatifu Yosefu aliye baba yetu, aliye mfano bora wa baba wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu mwenyewe. Tuziombee familia mbalimbali ambazo zina matatizo, ambazo zina changamoto, ambazo hazina maelewano, ili watakatifu hawa ama wana familia takatifu waweze kuzisimamia familia zenye magomvi, zenye kuhisiana vibaya, zenye kutazamana vibaya, familia zilizojeruhiwa, familia zinazoumwa, kwa sababu zama hizi kuna familia ambazo ziko hospitali zimelazwa, ndoa zimelazwa, ndoa ziko ICU, ndoa ziko zimefungwa POP mhogo, ndoa nyingine ziko chumba mahututi au mahutihuti wengine, ndoa nyingine ziko zinapelekwa mochwari, ndoa nyingine hazieleweki. Kwa hiyo tuziombee familia ili tuweze kuwa na familia zilizo bora, familia zinazompenda Mungu, familia zinazoishi kwa amani, familia zinazosali kwa pamoja. Mwenyezi Mungu akubariki na ilinde imani yako. Sema, mimi ni Mkristo Mkatoliki, nimezaliwa katika Ukatoliki, nimekulia katika Ukatoliki, ninabaki katika Ukatoliki na nitakufa katika Ukatoliki. Mungu akubariki. Subscribe. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, toka Cairo, Misri.